Masanza, mambo vipi?
Mambo safi, lakini sio safi sana.
Pole sana.
Asante. Kwa mara ya kwanza nimeumia. Yaani ukiangalia mechi ambavyo ilikuwa inaenda, namna ambavyo timu imepambana. Kweli mpira ni mchezo wa bahati mbaya sana nyingine. Yeah.
Mbona umeumia sana hata katika ligi kuu kule Yanga waliwafunga nje ndani? Kwa nini unasema leo kwa mara ya kwanza umeumia sana?
No, nimeumia kwa sababu ni hatua muhimu ya kwenda fainali michuano hii, na malengo yetu ilikuwa ni kwenda kucheza fainali. Inawezekana kuchukua taji hili. Kwa hiyo tulikuwa na malengo makubwa sana na matarajio makubwa sana, na ndio maana hata mapambano yalikuwa ni makali sana. Ila kwa bahati mbaya ndio hivyo.
Nini kimezuia Singida Big Stars leo kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Yanga Sports Club?
Nadhani ni vitu viwili. Cha kwanza, bahati mbaya kwetu kwa sababu kiufundi timu imecheza, timu imeperform sana sana sana, lakini jambo la pili ambalo nafikiri limesababisha tumepoteza ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kikosi cha Yanga kwa maana ya kama timu ni timu nzuri sawa, lakini umeona kabisa Mayele ameingia kipindi cha pili, amekuja kuamua matokeo. So tunaamini ubora wa Mayele ndio umeamua matokeo leo.
Yanga Sports Club wanaendelea kuwa wababe kwa Singida Big Stars.
Ni bahati mbaya kwetu, lakini tutaendelea kujipanga kwa ajili ya msimu unaofuata.
Bado kuwa na pressure kwa wachezaji ama ni nini?
No, sidhani kama ni pressure kwa sababu wachezaji ni wazoefu na wachezaji wakubwa wameshacheza mechi kama hizi mara nyingi, wengine wameshatumikia huko huko. Kwa hiyo siamini kama ni pressure sana. Nafikiri bahati mbaya tu.
Sasa mnaondoka na funzo gani kwenye mchezo huu, lakini pia kupitia Yanga Sports Club?
Kwanza tukiangalia upande mwingine pia tunajipongeza kwa upinzani ambao tumeutoa. Unajua ndio tunashiriki mara ya kwanza, tumefika hatua nusu finali, si haba, si haba. Lakini funzo kubwa ambalo tunalipata ni kujipanga zaidi. Kujipanga kuhakikisha kwamba tunapoenda kucheza mechi kubwa kama hivi lazima tuongeze umakini zaidi na tuweze kutumia vizuri nafasi tunazopata.
Labda sasa kupitia mashindano haya kipi ambacho mmejifunza?
Tumejifunza ndio hivyo, mnapoingia kwenye mashindano kila timu inataka kile ambacho imepanga kwenye mashindano hayo. Yanga tunaamini wameingia kwa nguvu yote kwa sababu walikuwa wanataka mashindano hayo kama sisi pia. Kwa hiyo ni kuendelea tu kujitahidi na kufanya vizuri.
Mayele ametetema kwenye uwanja wenu wa Liti.
Bwana we. Ndio hivyo, ubora wake umeamua. Mayele ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri sana kusema kweli. Na ameonyesha ni ubora wake hapa. Kwa hiyo yes.
Nyota wa mchezo wa leo labda unampa nani?
Kwa upande wetu au kwa mchezo kwa ujumla?
Mchezo kwa ujumla.
Hapo nitachagua. Nafikiri naweza nikampa golikipa wetu Benedict Haule, amefanya save nyingi sana za hatari. Pengine matokeo yangekuwa tofauti zaidi ya haya ambayo tumeyapata leo, lakini alhamdulillah amejitahidi sana. Mimi naweza nikasema Benedict Haule, kipa wetu.
Labda unawaambia nini mashabiki wa Singida Big Stars ambao walikuwa na matarajio makubwa sana kutinga fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports?
Na tunawapa pole kwa sababu matokeo kama haya pengine hawakuyatarajia, walijua tutaenda kushinda. Kwa hiyo tunajua wameumia kama ambavyo mimi nimeumia binafsi. Kwa hiyo tunawapa pole, lakini tunawaahidi tutaendelea kujipanga vizuri zaidi. Bahati nzuri tunaelekea mwisho wa msimu, kwa hiyo tunaamini kama kuna maboresho ya kiufundi kwa maana kwenye kikosi chetu yataenda kufanyika na tutakuwa na timu bora msimu unaofuata.
Umepoa sana Masanza, pole.
Asante sana, asante.
Ni meneja wa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars Hussein Masanza tulikuwa tunazungumza naye hapa, na hii ni baada ya kufungwa goli 1-0, na hii ni baada ya kufungwa goli 1-0 na Yanga Sports Club, na hatimaye Yanga Sports Club kuweza kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni Meddie Kagere huyo akiwa anatoka hapa katika uwanja wa CCM Liti akiwa anapokewa na shangwe kubwa la mashabiki wa Singida Big Stars, lakini pia Bruno Gomez, mashabiki hao wanampigia shangwe. Unaona kwa wingi wapo watoto hapo, anapokea baraka. Bila shaka ni kwamba wanakubali kazi ambayo anakuwa anaifanya siku zote, licha ya kwamba Singida Big Stars kutolewa kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho la Azam Sports katika hatua ya nusu fainali na mwananchi Yanga Sports Club, lakini bado mashabiki wameonyesha kuwa na imani kubwa na BMA Cardinal, na yeye akiwa anatoka hapo. Wachezaji wa Singida Big Stars wakiwa wanatoka ndani ya uwanja na mashabiki wao bado wapo kuweza kushuhudia wachezaji, lakini pia viongozi wakiwa wanatoka hapa uwanjani. Bila shaka wameonyesha kile ambacho walitarajia kukiona, lakini matarajio ya wengi walitamani kuiona Singida Big Stars kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho la Azam Sports.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.